Owiti. Hatimaye hafla ya buriani aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Safaricom Bob Collymore imefanyika hapa jijini Nairobi. Mwili wa Collymore ulisafirishwa kutoka hifadhi ya maiti ya Lee hadi katika eneo la Kariokor ambako familia na marafiki wa karibu tu ndio ambao waliruhusiwa. Mark Namaswa na taarifa zaidi.
Maisha ni safari na safari yake Robert William Collymore ya mwisho iliendelea asubuhi Jumanne. Jamaa na marafiki wakifika hifadhi ya maiti ya Lee, Nairobi na kujiunga na msafara wa kumpa Collymore kwaheri. Japo hafla hiyo ilitangazwa kuwa hapataruhusiwa umma na vyombo vya habari, hili halikuzuia wanahabari kunakili kila hatua ya safari hiyo hadi eneo la makaburi ya Kariokor, na hapa wanahabari wakakwama langoni. Walinzi hawa walikuwa na orodha. Baada ya hafla ya saa 2 hivi kufikia saa 7 kasorobo, magari ya jamaa na watu mashuhuri yaliondoka. Safari ya mwisho ya guji huyu, meneja wa biashara mwenda zake, akiwa na umri wa miaka 61 ikikamilika. Humu ndani ndipo mabaki yake yaligeuzwa jivu kwenye tanuri. Collymore ambaye ni mzaliwa wa taifa la Guyana pia alikuwa na uraia wa Uingereza. Mauti yake yakisababishwa na aina ya saratani ya damu. Amemwacha mjane na watoto wanne. Mark Namaswa.